Tengeneza sababu ya kumdai Bwana. Hakuna neema isiyo na wajibu. Kila neema imebeba wajibu nyuma yake. Hata Paulo ndio tofauti unaomtofautisha na wengine. Naomba haya ukayafuatilie, maana sikuandika hii pointi ya mwisho. Soma Wakorinto wa kwanza 15 mstari wa 8 mpaka wa 10. Ukianzia wa kwanza kule mpaka wa 10. Paulo anaeleza namna ambavyo hakustahili. Anasema jamani, wakati wenzangu kina Petro, kina Yohana, kina Yakobo, kina Mathayo wanatembea na Yesu, mimi nilikuwa bado muuaji, nilikuwa bado mlevi. Bwana tusaidie. Mpaka wenzangu siku Yesu amefufuka akamtokea Mariamu na wale wanawake watatu, mimi sikuwepo. Akawatokea wale wakina Petro, mimi sikuwepo. Akawatokea wale wanafunzi wake 12, mimi sikuwepo. Akawatokea wengine wale 500 wapi? Kule Galilaya. Mimi bado nilikuwa mpagani kwenye dhambi. Mara ya mwisho kabisa wakati wenzangu wanapiga injili, ndio Yesu akakutana na mimi. Tena alikutana kwenye mazingira magumu, nikiwa nimebeba barua za kwenda kuwanyonga, kuwaua na kuwakata vichwa watumishi wa Bwana na kanisa la Mungu. Yesu akaniambia, Sauli, mbona unaniuzi? Nilipokutana na Yesu, sikia ule mstari wa 8 hadi wa 10, sura ya 15, Wakorinto wa kwanza sura 15 mstari wa 8 mpaka 10. Anasema, nami nilipoipokea ile neema sikuiacha bure, bali nalizidi sana. Haleluya. Yaani nilipopokea neema, ala, kumbe Yesu ndio njia. Nilipopata ile kweli, nilipojua kwamba na mimi nimeokoka, nilipojua nimeoshwa dhambi zangu, nilipojua mimi ni kiumbe kipya, anasema nikasema kama nilivyokuwa nafanya duniani sasa nitamfanyia Mungu. Anasema sikuiacha ile neema bure, bali nalizidi sana. Matokeo yake akafanya kazi kubwa kuliko Petro, akafanya kazi kubwa kuliko Yakobo, akafanya kazi kubwa kuliko, karibu nusu ya Agano Jipya imeandikwa na Paulo. Sababu ni moja tu, alipoipokea neema hakuiacha. Wengi wapendwa, tunapokea neema tunaiacha bure. Hivi unajua kuna watu wanaabudu vitu vya ajabu.